Wewe Soda, ina maana toka mamako alivyofariki umeamua kuwa mchawi?
Hapana Mdoli, sijawa mchawi kwa kupenda, ila nimefanya hivi ili kumuokoa mama yangu. Nadhani wote mnafahamu kwamba mama yangu alikufa, si ndio? Lakini mama yangu hajafa, yupo kifungoni. Nimekufuata hapa ili unisaidie kitu kimoja. Naomba uende nyumbani kwetu, utamkuta baba yupo na mwanamke mwingine. Huyo mwanamke ndo aliyofanya mama yangu akafariki kama mnavyofahamu, lakini yeye kamweka kifungoni. Jambo ambalo nataka unisaidie Mdoli, kuna kitu amefungwa baba yangu kwenye shingo, nataka unisaidie. Fanya mazoea naye ili ukitoe kile kitu. Ukishakitoa baba akili yake itarejea na atamsaidia mama yangu.
Sawa, nimekuelewa, lakini nitawezaje kufanya mazoea na babako ile hali hata hatufahamiani kabisa?
Ndiyo maana nimekuita wewe. Nenda kwanza nyumbani kama nilivyokuambia, utawakuta hao, kisha nitakupa maelekezo namna ya kufanya. Umenielewa Mdoli?
Sawa, nimekuelewa.
Baby, unajua nini? Baada ya kumaliza ile nyumba ya kijiji, kinachofuata nataka umjengee mamangu ghorofa. Yaani ghorofa kubwa zuri la kifahari.
Unajua nini? Niko tayari kuiba hata pesa benki, ili mradi tu nifanye jambo ambalo wewe utafurahia, sio kumjengea tu gorofa mama yako. Yaani chochote utakachosema kwa ajili ya familia yako, niko tayari.
Ndio maana nakupenda. Alafu kingine baby, mimi nilikuwa nafikiria ununulie gari.
Gari sawa, kwa sababu ni kwa ajili yako mpenzi wangu, kipenzi changu kipya, furaha yangu, tabasamu langu. Nitafanya yote kwa ajili yako.
Ndio maana nakupenda baby wangu. Unajua nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Nafurahi kusikia hivyo. Alafu baby, unajua katika familia yetu tuna matatizo makubwa sana. Alafu na muhimu katika hilo ni pesa. Na unajua kabisa familia yetu haina pesa baby. Kwa hiyo utanisaidia kama milioni 10 hivi ili nisolve matatizo ya familia yetu baby.
Sasa hapo umezungumza mambo mengi kwa wakati mmoja. Sasa kati ya hayo sijui tuanze na lipi: kumjengea mama nyumba, kukununulia gari na kukupa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kutatua matatizo ya familia yako. Sasa tuanze na kipi hapo?
Lakini baby, mimi nataka uvifanye vyote. Kwani si inawezekana au unataka kunipinga?
Sawa, tafanya. Yaani kwa nini nikupinge? Kwa nini? Hebu yaani kwa nini nikupinge mpenzi wangu?
Najua huwezi kunipinga, ndio maana nikakwambia.
Mdoli, nadhani umemwona huyo mwanamke. Huyo ndo kamfunga baba, kamfunga na mama yangu. Kuna cheni ambayo baba amevishwa kwenye shingo lake. Hiyo cheni ndio inafanya huyo mwanamke amcontrol baba. Lakini pia hiyo cheni wewe huwezi kuiona kwa macho ya kawaida.
Ninachokuomba, fanya haya mazoea niliyokuambia, kisha mvue baba hiyo cheni. Na baada ya kumvua baba hiyo cheni, akili yake itarejea na ana uwezo wa kufanya mama yangu akarudi tena. Umeona pale walivyokaa? Na mama yangu yupo pale pale amesimama. Sema wewe huwezi kumuona. Niahidi kunisaidia Mdole.
Hata kama Kisoda, eh? Mimi nimetoka kule mpaka hapa, it means kwamba nimekubali kufanya kazi yako. Eh? Sasa unapokuja hivi unanishtua kitu gani jamani? Na unajua kabisa hii kazi nafanya ni hatari. Unataka kuniua au? Sawa. Mimi nimekubali nitafanya hiyo kazi yako. Nihakikishie usalama kwanza. Maana wewe mwenyewe tu hapo unataka kunitoa roho. Au wengine wakijua itakuwaje? Niambie usalama wangu kwanza inakuwaje? Ah.
Usijali Mdole, mimi nitakulinda na kuahidi hakuna baya lolote litakalokukuta.
Sawa, lakini hii tabia yako isijirudie tena. Usio unanishtua shtua. Bora tu wewe unanipigia simu, ah, kumbe simu una. Wewe unanitaarifu unapofika bana. Si uniite hata jina kwani sisikii. Ah. Anyway, hiyo kazi ndogo sana, tuondoke, nitaanza kesho. Twende au mwenzangu unapotea. Basi.
Okay, fine. Sasa najua jana usiku sijalala sana, ulikuwa unapiga piga mikelele. Naomba tu ruhusa nikapumzike tu mke wangu.
Okay baby, hamna shida. Pumzika ukiwa unafikiria yote tulioongea. Lakini hata hivyo mwenyewe natoka naenda kwa shoga yangu.
Sawa, kwa shoga yako?
Mhm.
Unaenda kwa shoga yako?
Yeah, nitarudi baadaye.
Kwa shoga yako?
Yeah.
Ah, sawa. Ngoja nikapumzike.
Okay baby. Wewe Kisoda. Hivyo mtoto una akili kweli wewe? Si nilikwambia ubaki nyumbani oshe vyombo? Ah, huku mitaani unafanya nini? Kwa nini unapenda kunichosha akili wewe mtoto? Alafu unajua sipendi kupigishana kelele na wewe. Fanya haraka urudi nyumbani ukaoshe vyombo. Haraka nenda kaoshe vyombo nyumbani. Yaani unataka nikupige alafu unione mbaya. Tuonekane mama wa kambo tena tumeshakuwa wabaya. Wewe usinitafutie maneno. Nyumbani kuosha vyombo.
Nipo kwenye harakati za kumpambania mama yangu. Hivi nafikiri sijui kwamba wewe ndio umemloga mama yangu. Ipo siku nitakuja kufanya maajabu. Alafu ndio utakapojua kwamba mimi najua kama wewe umemloga mama yangu. Na ninajua fika kwamba mama yangu ipo ndani na umemweka msukule.
Wewe mtoto wewe. Acha kuongea maneno ya kiutu uzima na hujui chochote. Wewe bado mtoto mdogo sana. Nenda nyumbani kaoshe vyombo. Toka hapa.
Sawa, naondoka, lakini nitadili na wewe perpendicular.
Mara ya kwanza nilipokutana na wewe, nilijua kabisa wewe ndo fungu langu. Ona sasa zile ninazopata. Unaninyosha miguu. Ukitoka hapo unanikanda kanda mgongo. Ni raha tupu yani.
Usijali mume wangu. Yaani mimi ni wewe na wewe ni mimi. Yaani hata sasa hivi ukisema unichanje tu hapa, Damu zangu zote zinaandika fasheni fasheni, yani unatoka fasheni mtupu. Nakupenda sana.
Odi.
Karibu. Karibu.
Karibu sana.
Asante. Sasa hizi ndugu zangu.
Salama.
Salama.
Yaani ninavyowaambia hapa siku hata sawa. Nimetoka nyumbani nije kuwasalimia. Na yule mtoto nilimwacha nyumbani aoshe vyombo. Cha ajabu nakutana naye barabarani. Alafu sasa maneno aliyoniambia. Ananiambia maneno mazito kuwa najua wewe ndio umemuua mamangu. Wewe ndio sababu mamangu apotee duniani, sijui ulimwekea sumu. Yaani maneno ya ajabu. Alafu kinachonishangaza zaidi yule mtoto wa maneno ameyatoa wapi? Yaani ninavyoambia sina raha. Sijui mnanielewa ninavyoambia sina raha. Ila kuhusu mwanaume wangu kila kitu ananitimizia. Yaani yote tuliyoyapanga anayafanya. Issue ni kwamba yule mtoto ndo ananitatiza.
Jamani, Lemi, yaani wewe na utu uzima wako huo unakaa unaogopa kale katoto kadogo jamani. Kale katoto ni kadogo, kanakutisha, akawezi kukufanya kitu chochote. Kama jinsi ambavyo mimi na mume wangu tulikushauri cha kufanya, basi hata sasa hivi tutakushauri cha kufanya. Usiogope kale katoto. Eti mume wangu unasemaje?
Yeah. Shemeji, usijali kabisa. Kama sisi ndo tulikushauri kwamba fanya hilo jambo, kwa hiyo hata kwenye matatizo pia tutakuwa tupo na wewe bega kwa bega. Kwa hiyo usijali kabisa, sisi tupo na wewe.
Nye, subirini kwanza. Yule mtoto nimekutana naye njiani, nimemwacha nyumbani. Alafu kavaa nguo nyeusi. Yaani eleweni hilo, mimi naogopa. Mimi nimewafuata nyie kwa sababu nyie ndo washauri wangu, ndo kimbilio langu. Sina kimbilio lingine zaidi yenu. Na mnaelewa hilo.
Sikiliza nikwambie kitu Lemi. Usiwe na uoga wala usiwe na pressure. Kaa kabisa kwa kutulia. Kama sisi ambavyo tulikushauri hilo jambo, basi hata utakapopata matatizo, sisi tutakuwa na wewe bega kwa bega. Yaani hata usiwe na mashaka. Relax.
Shemeji, anachokisema ni cha kweli.
Yeah, yupo sahihi. Kwa ni kweli, usijali, sisi tupo pamoja na wewe.
Mimi nawategemea.
Usijali baby. Naomba tuwe na furaha. Kama ako katoto ni kajini, ni kachawi, ni viboko ya vigagula, kanajiona kenye kanatisha. Sisi hapa ni kiboko. Yaani tena sisi ndo wale majini ya swa, hatuogopi kitu. Kwa hiyo wewe relax, tulia tena, kama ikiwezekana shushia na Pepsi ya baridi.
Mdoli, nimekuita hapa ili nikuonyeshe hali halisi ya mamangu anayopitia. Mamangu ana hali ngumu sana. Najua umekubali kunisaidia. Basi nikikuonyesha hali ya mamangu anayopitia na ukaiona, na utakuwa na uwezo wa kuiona cheni iliyokuwa shingoni kwa baba yangu.
Yesu. Mama Kisoda, ina maana ukufa au? Sasa ulikufa jamani, tukakuzika kwenye msiba wako. Mimi nililia sana, nakumbuka Kisoda. Mimi nililia sana lakini mimi Mungu wangu Yesu. Mkosi gani huu jamani, mimi ndo nakuwa naona tu maiti.
Mdoli, usishangae sana. Hii ndo hali halisi ya mama. Mama yangu akufa. Ndio maana nimekuonyesha hivi ili tumsaidie tumtoe hapa. Binafsi mimi kwa uwezo wangu siwezi kumtoa hapa mpaka uitoe ile chini iliyoko shingoni kwa baba yangu.
Kisoda, kama mamako kweli hajafa na shida ni kuitoa tu ile cheni shingoni mwa babako, naomba nikamtafute babako sasa hivi.
Sawa, nenda.
Baba Kisoda si ndo huyu? Aya, cheki. Cheni ile pale. Mungu wangu, si nikaivute. Ngoja kwanza. Sasa ni kama nikivuta itatoka. Ngoja nikamlaga ilagai. Na mimi nimeanza kuwa mchawi sasa hivi. Naona hadi vitu vya kichawi. Ngoja nikaongee naye pale pale. Bakisoda. Habari.
Salama, kwema.
Kwema. Samani. Hiyo cheni nilikuwa nina mazungumzo na wewe kidogo kama hautojali.
Mazungumzo? Sawa. Nakusikia.
Hapana. Sio kwa mazingira haya. Nilikuwa nahitaji twende pale Lubenga basi, unapofahamu, twende. Yaani tunazungumza tu, hamna kitu kingine chochote. Nataka tu kuzungumza na kuna kitu cha muhimu sana nataka nikwambie.
Haya ni mazungumzo gani mpaka kunipeleka baa kule?
Tunazungumza tu, yani ni mazungumzo ya muhimu sana na kuomba Baba Kisoda, ni muhimu.
Okay, sawa. Sasa hivi au?
Hata sasa hivi kama uko tayari twende.
Sawa.